Okay. Nakupa masaa 24. Na talaka yangu naitaka.
Naona giza mbele miujiza hata si
Lakini mke wangu, haya ni mambo ya kuongea. Ungenisubiria nikwambie nini?
Hata sijui yatakwisha lini. Aya yamenizidia, aya yameninogea.
Umeridhika sasa? Si unaona kitu ambacho kimetokea hapa?
Sasa mi kosa langu liko wapi? Ina maana kosa langu ni kukusaidia au?
Wewe kosa lako ulijui? Ulivyonikuta nimelala, kwa nini usingenipeleka kwangu? Mpaka nilete huko? Nisikilize. Chochote kitachotokea hapa, mimi na wewe. Mke wangu bado nampenda na yeye ananipenda. Sio kwamba kaniacha mimi, na mimi sijamwacha. Si umeona kilichotokea? Sasa ule wako.
Hapo mwanzo penzi letu lilikuwa gara furaha, yani tuliishi kwa raha, ila sikujua kama penzi letu lingevuja. Kumbe nilipenda nisipopende.
Kamanda TV. Oh yeah, Kamanda TV namba moja.
Nimefanya kila kitu ili nimsahau yeye, ila kila nikikaa bado namuwaza yeye. Nateswa na mawazo mengi kichwani mwangu, ubanda ndo maskani yangu, pombe ndo kinywaji changu, nalewa sababu yeye. Wenda sio fungu langu, nitampata chaguo langu.
Hivi ndio kuna shida gani?
Dada yangu, nimeenda mpaka kwa Mzaramo.
Mhm.
Nilipogonga ametoka kwenye chumba cha shoga yangu. Mbaya zaidi amevaa nguo ya shoga yangu. Na huyo shoga yangu naye katoka kavaa nguo ya mume wangu.
Sasa kilichokufanya unachukia kitu gani?
Dada, kilichonifanya mimi nichukie, yaani Mzaramo hataki kabisa kutoa talaka. Nimemlazimisha lakini wapi? Hiki ndio kilichoniumiza. Ila sawa, hamna shida. Talaka atatoa tu. Wewe subiri niweke mambo yangu sawa.
Pole mdogo wangu, hawa ndo wanaume wa mjini. Si umenielewa? Kutembea na ndugu na marafiki ni kawaida sana. Kwa hiyo mwenyewe umeona kafanya, kaona tu kafanya jambo la kawaida. Haya, mpaka sasa hivi umechukua uamuzi gani? Na una mawazo gani mpaka sasa hivi?
Dada, mpaka hapa sina mawazo yoyote. Ila hamna shida. Ngoja niweke mambo yangu sawa. Yule lazima atatoa tu talaka. Ataitoa.
Nikupe tu pole mdogo wangu, na inatakiwa na uvumilivu na subra. Sijui unanielewa? Nenda kapumzike, ukae utulize kichwa, ujue nini unafanya. Ila mimi ninavyokuona umepaniki sana. Mimi nahisi bado unampenda mume wako.
Hapana.
Kwa mimi mtu mzima nilivyokutizama tu ulivyoingia hapa ndani, kilichokufanya uchukie kabisa nini wewe? Sana bado unampenda mume wako.
Oh.
Hebu niambie ukweli.
Hapana dada, siwezi kufanya hivyo. Yaani hapana. Dada, ngoja nikapumzike.
Haya, sawa.
Sawa.
Uwe na subra.
Niko vipi, umeniona shangazi yangu?
Ah, shangazi yako kwa saizi usiku sijamuona. Kwani kuna nini?
Yaani shangazi tunamtafuta toka mchana, ameondoka nyumbani anakimbia. Hatujui hata ameelekea wapi.
Mmejaribu kumtafuta?
Ndio tuko tunamtafuta hivi.
Ila mimi ningeomba mngerudi tu nyumbani kwenda kutulia, kwa sababu nyinyi mkiangalia nyinyi ni watoto wa kike. Hapo nikiangalia yule ni mtu mzima mjue. Na mnaweza mkakutana na hatari yoyote huko mbeleni. Kuna vibaka, kupigwa. Mimi ningeomba tu mngerudi tu nyumbani kwenda kutulia. Yule ni mtu mzima na anaweza akarudi nyumbani mwenyewe.
Ni heri angekuwa ameondoka akiwa na akili zake timamu. Ila ameondoka anakimbia akiwa hata hajielewi.
Kwani amechanganyikiwa ama?
Ni story ndefu niko. Wewe nenda kapumzike, si acha tuendelee kumtafuta.
Usiku mwema.
Vipi ndugu yangu, umempata?
Nimpatie wapi? Nimezunguka mpaka miguu inauma.
Yaani mimi hapa nilipo ndo nimechoka, natamani nikae chini.
Sasa tunafanyaje?
Sijui kwa kweli. Na mama ameshatuambia kabisa hakuna kurudi kabla tujampata shangazi.
Sasa hapo ndo tatizo. Na tutampatia wapi usiku wote huu?
Hapa cha kufanya meona tu turudi nyumbani. Huenda labda yeye kampata.
Takuwa maana saizi usiku ndio tukikabwa, unajua tena mtaa wenyewe huu.
Kwa kweli, na tukisema tuendelee kuzurura hivi, bora turudi tu nyumbani.
Tuondoke.
Hey, Inogi. Hii safari hatufiki tu, wewe tangia muda tunatembea tu mpaka sasa hivi giza lishaingia.
Wewe unataka hifadhi utaki?
Sonia.
Vipi? Wewe unaitwa Sonia siku hizi?
Ushaanza kumdanganya naye.
Vipi? Unamfahamu?
Wewe vipi? Unatujua sisi?
Sina haja ya kuongea na wewe kwa sababu uko kwenye msitu mnene sana.
Vipi jamani, kwani huku tunakoenda yani kuna hospitali ya Mirembe kwamba wametoroka au vipi? Basi elewa.
Kitu ambacho nataka ukifanya hautofanikiwa.
Wewe unasikia? Usiingilie mitikasi yangu.
Kwa hiyo Suri akakutuma.
Huyu Suri ni nani? Dada, kwani umejichanganya au unanifanyia makusudi? Maana sikufahamu ndugu yangu.
Unanisikia wewe? Huyu mgeni ongea na mimi hapa. Anarembua rembua tu hapa. Hebu tuondoke zetu. Oya, hebu tulia hapo mama. Sasa unasikia? Mimi kote nimekuzungusha kokote nilikuwa nakuzuga tu. Mimi pale mjengoni bi mkubwa hayuko, niko mwenyewe.
Hapa yenyewe ndo nilikuwa na force mazingira ya kula hapa, maana toka jana sijapeleka chochote rafiki yangu. Hela ya kula hapa yenyewe sielewi hapa. Bi mkubwa wangu kanikimbia, mimi ndo nilikuwa namtegemea. Kaniacha milaana kibao hapa, nilikuwa nataka nisukume hii simu nipate hela ya kula mwanangu.
Kwanza pole. Alafu sio mpaka ukaibe sijui usukume simu ndio upate hela. Mimi nitafanya kila kitu ambacho nakihitaji. Na kuhusu kula niachie mimi. Nipatie tu hifadhi.
Fresh basi. Mimi nakudhamini pale geto, lakini ndo usije ukaniletea mambo meusi.
Usijali, ondoa shaka kuhusu hilo. Kwani sura yangu imekaa kiwiziwizi au imekaa tu yani kwamba nitakuharibia?
Wasiwasi ndo akili bwana. Tuondoke. Wana wameshaanza kupiga masimu yao wana.
Nisi pano nenga. Nisi uyopa mwa mizimu. Wakibanga mawe. Mzimu wa gobe gobe. Nisi kunyopa nenga matatizo. Kila leo nitenda. Dambatike matatizo. Nganisi pano nisi uyopa. Nando kumpeka nyamwa mizimu. Bwana poi! Mizimu! Mizimu! Ah! Ina maana mnataka kuniambia na nyinyi mizimu mmekufa au?
Yaani zinguo bila sakata la shangazi zingekuwa zishaisha.
Utafanyaje tena? Ndio ufue tena.
Ah, nimechoka mwenzangu.
Mwenyewe nimechoka mwenzangu. Fua tu nguo zako.
Tafua tena nitafanyaje sasa? Na shangazi mpaka saizi hajaonekana.
Wewe siwezi utampatia wapi?
Mtu unapopata na shida, unakuja kwenye mizimu yako kuja kuomba. Maana ninawaita hapa, eh? Sioni hata majibu hata moja. Ina maana hamupo. Mtu unapopata na shida, unakuja kwenye mizimu yako kuja kuomba. Mizimu kimya. Vipi? Ina maana mmekufa na nyie? Wifi yangu kagongwa na gari. Nimekuja kwenu mizimu kuja kuomba. Leo hii wifi yangu kachanganyikiwa. Mizimu mbona mnijibu? Mmekufa na nyie, mbona sielewi? Mbona mnanitesa? Mbona sielewi? Mizimu nyinyi mizimu gani? Mbona sijibu? Mizimu nyinyi mko wapi? Mizimu nyinyi mnapata shida, matatizo. Wifi yangu kachanganyikiwa, wifi yangu kakimbia nyumbani, hayupo, tunamtafuta usiku kucha. Mpaka sasa sijui wifi yangu yuko wapi. Jamani mizimu nisaidieni, mizimu niokoeni. Mbona mnakuwa hivyo jamani? Mizimu hamueleweki, inakuwaje? Mizimu kimya. Vipi? Mbona mnanitesa? Mbona sielewi? Mizimu ni mizimu gani? Mbona sijibu? Mizimu nyinyi mko wapi?
Sio mama huyo.
Kama ndo yeye.
Na mbona anapiga kelele peke yake?
Hebu kwanza tukamwangalie.
Nisi pano pa mizimu. Wifi yangu.
Hebu tuangalie.
Vipi?
Safi.
Naona mapema tu.
Karibu chai.
Mbona kikombe kimoja sasa?
Amisha kunywa. Kunywa.
Mwana chukua maji basi.
Mama,
Imekuwaje hapa?
tulisikia kelele ndani.
Msikie kelele? Kelele ya nani apige humu ndani?
Tuko tunakusikia kama wewe unaongea ndani.
Mimi nimeongea humu ndani? Acha ni umbea. Huo ni umbea mnaoleta watoto nyinyi wadogo, mnaleta umbea wa kazi gani? Eh? Kwa hiyo mnafanya umbea. Kinachokufanya uchungulie huku kitu gani? Unachungulia nini huku? Mnaweza mkapata matatizo na shida, alafu mkasema sisi tumerogwa sisi na nani sisi na nani. Matatizo siyataki mimi. Huku mnachungulia nilikuruhusuni siku moja moja huku. Nishawaambieni njoni huku. Kwa nini hamjiulizi katika kichwa chenu? Sasa hiyo tabia sitakiwe mwanzo hiyo mwisho. Usiko unafua pale. Kichwa kutoa pale kwenye kufua kuja huku kufanya umbea. Una maana gani? Nenda mkafua huko. Mbavu. Tuna kazi ya kumtafuta shangazi yenu alafu mnaleta tabala. Haya haya haraka. Puzi wakubwa nifanyeni haraka hapa tuondoke. Sakata la kutafuta bado linaendelea. Tunamtafuta shangazi yenu. Tuna matatizo ya shangazi yenu. Mnaenda kufanya mambo ya makusudi. Nyinyi mna wazimu. Angalie sura zao vile. Watu tuna matatizo. Hisi yangu ikapotea. Hata nimelala leo hata sijalala, usingizi wote umenisha. Leo anaenda kuletea mambo mengine sofa. Watu nyinyi mbona mko pumbavu nyinyi? Nyinyi mpite huko. Muzunguke ile bondeni kule. Mtokee nyumbani. Na mimi napita huku ya juu. Nazungukia huku, napita natokea nyumbani.
Yaani shangazi haonekani toka jana mchana alivyoondoka. Mpaka sasa hivi ndio tuko tunamtafuta.
Naomba mkanyage kubwa kubwa muondoke.
Wewe mbona msharishari sana wewe?